Kwa takriban wiki moja vijana almaarufu Gen Z waliungana kote nchini na kuandaa maandamano ya kupinga mswada wa kifedha mwaka 2024/25. Kulingana na naibu wa rais Rigathi Gachagua, hali ilichochewa na viongozi kutosikiza matakwa ya mwananchi wa kawaida, akisema malalamishi yaliyotolewa na waandamanaji yalisikilizwa na serikali itayatilia maanani.
These young children have knowledge na sisi tuko na experience. Tunataka hii knowledge yao na experience yetu tuweke pamoja. It is good for the country. So I'll also listen to these young people. Even outside the framework the president has created as a person, I'll also try to engage these young people to know what are they saying. What is it? What is it that they know that we don't?
Akizungumza katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Kaplong, kaunti ya Bomet, naibu rais aliwahimiza viongozi wote kuungana ili kuwapa wananchi maendeleo, akisema kama watafaulu kuleta umoja kwa Wakenya ikiwa wao kama viongozi wametengana.
I have no doubt in my mind that the president and I are good friends. We have come a long way. Hatuwezi kubalia mtu yeyote kuja katikati yetu, hatuwezi, kwa sababu tutakuwa tumepotea njia. I want to ask our leaders to tone down hii matamshi makali makali, tuachane naye na tuheshimu maofisi. Hata kama wewe hupendi sura yule ako kwa hiyo ofisi, heshimu hiyo ofisi.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Bomet Hillary Barchok akisoma ujumbe aliodai alipewa na wananchi, akisema Wakenya wameghadhabishwa na ufisadi na kiburi zinazoshuhudiwa baina ya viongozi hasa wandani wa Rais William Ruto.
Wananchi, Your Excellency, from my discussion, listening to the ground, are disappointed with me and all of us, especially the politicians who are surrounding our president and our deputy president and our governors and everybody, up to including the MCAs. And they are advising us that we must weigh our words carefully before speaking out. Na wamesema kama hauna lolote la kusema, nyamaza.
Baadhi ya viongozi walioandamana na naibu wa rais wakiwemo wabunge wakisema wamesikiliza malalamishi yaliyoibuliwa na Wakenya na hivyo anafaa kuwajumuisha vijana kuyajadili.
All the leaders wa tabaka mbalimbali, tafadhali angalia nyuma, tuangalie kama bado tunafanya kitu ambacho tulichaguliwa kufanya.
Hii nchi ya Kenya ndio iweze kusimama, na the symbol of unity is the presidency. Lazima rais na deputy president tukue kitu moja.
Isaac Musyoka, Undugu TV.